Sura yangu imekasirika, niko na hasira sana. Hii jina ya mwalimu mwache kuita kila mtu. Unasikia? Hii serikali ya Ruto tumeona maajabu. Eti huyo ni mwalimu. Huyo hawezi kuwa mwalimu. Amevaa tukutuku hapa anatuambia tuendi nyumbani. Yeye amevaa skadol. Nataka kusema hivi. Nikiingia kwa mada nataka kusema hivi. Kama we ni kijana na bado hujaona mbele, utazidi kuteseka hapa Nairobi. Eti bado unaita mambo ya Raila kwa mdomo hapa. Ule ni mzee, wachana na yeye. Ule ajabu, ule ni bilionea. Wewe unaingia hapa unasema Ruto sijui alimit nafaki, sijui hiyo jina hata ina hiyo jina mbaya hata sitaki kuita. Eti amemit huyo, eti anachangia Raila apate AU. My friend, nataka kukuambia Raila kujui. Ule ni bilionea. Raila saa hii akiwa mgonjwa atatibiwa huko ng'ambo, huko US. Wewe ukiwa mgonjwa unapelekwa Mama Lucy, unaumwa na umbu huko, kwa sababu hauna maana hata hii Kenya. Kama unaweza sema eti mambo ya Raila hapa, ule ni mtu bwana, hata ni mtu hata ananga haja na sisi.
Nishikie nikienda kuongea hapo.
Oh, unataka kuongea?
So kama mtu hana na haja na sisi, pia sisi hatuwezi kuwa na haja na yeye.
Kumbuka ile video yako ya kutusi Ruto ile usiku. Niliweka, uliona TikTok?
Sijaiona.
Mimi nilikuwa nasikia vibaya sana mtu akiingia hapa anatusi Raila,
Unajua sasa kama hujaniambia unaitwaje TikTok ndio
Inaitwa tu nilichange jina, nitakwambia.
nilikuwa nasikianga vibaya sana, lakini once I realized.
Sawa, utaniambia basi. Imeenda aje?
Iko karibu 300 viewers.
Kama kwenyu nyinyi ni maskini, inafaa ulilie wazazi wenyu ama inafaa ulilie Raila?
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Leo ni Christmas, nataka kujibu moja. Leo ni date 25. Baba yangu ako na 61 years. Raila ako na 82 years. Yeye ndiye ameleta umaskini ya baba yangu. Uongozi mbaya hawezi leta maendeleo Nyanza. Nimepata baba yangu akipigia Raila Amolo Odinga kura. Baba yangu anapigia Raila Amolo Odinga ili maisha yake ikuwe mzuri. Ili mimi nikikuja hao Waluya wanatokanga wapi?
Kuna maswali Sema tu kweli, my friend. Senator, wacha hasira. Wacha feelings.
Sema, sema, sema bwana.
Ile kiswali nakuuliza, umesema baba yako kuna 61 years na Raila kuna 80.
Nataka kwenda, time ni mbaya.
But Raila ndiye amechangia baba yako kuwa maskini. Can you explain to the media here? Baba yako, umaskini baba yako na age ya Raila inaingilia wapi?
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Ukienda pale Country Bus, watu wenye wamekwama waezi enda ushago ni Waluya. Watu wanatoka nyumbani wanakuja Nairobi eti ni mrefu ni Mluya. So ni Mluya ni mtu ana akili. Hakuna venye unaweza niuliza swali kama hiyo.
Ai,
Raila Amolo Odinga yeye ni
Unawaingilia Waluya aje?
naenda kuongea hapa.
kama king wa Nyanza.
Mimi naboekanga na kitu kama hiyo.
Na kama king wa Nyanza kule kungekuwa na makampuni mingi sana. Raila ni multibillionaire.
Hebu tutaongea nikitoka.
Hata roundabout.
Uko na channel?
Huyu jamaa anasema hujajibu swali yako ya dakika 5, umeruka.
Uko na channel? Ati? Uko na channel?
Ati?
Uko na channel?
Umesema baba yako kuna 61 years na Raila Amolo Odinga amechangia umaskini ya baba yako.
Sina. Hata yangu iko 28. Yako iko?
How?
Yangu sasa ndio imefika 20.
Explain bwana.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Unajua mtu ananiuliza swali kama hiyo anafaa kukua nyumbani analima. Hao watu ndio wanatusumbua hii Nairobi.
Jibu kwanza mjadala.
Bwana, nikijibu hiyo mada.
Ajibu.
Baba yangu alianza kupigia Raila akiwa 17 years, anapigia tu Raila kura.
Wacha ajibu, wacha ajibu.
Raila anaanguka tu. So yeye ndiye amechangia baba yangu kukua maskini. Na that's why mimi kama Uria, mimi nachukia umaskini. Mimi sitaki umaskini, nataka nitoe ule mzee kwa maskini. Ndio maana nasema 2027 mimi ni senator, Oburu nitapita naye kabisa. Atapatikana Uganda. Usijaribu hata kusimama. Mimi nakuja na liberation. Nakuja na liberation. So mimi nataka kuambia wananchi, bwana, mfocus na maisha yenu. Huyo mambo yenu unasema Raila akipata AU, hatapata. Hatapata. Hawezi pata. Mtu ameanza kusimama since 1997. Baada anasimamanga tu. Mtu amesimama, amesimama, amesimama. Apati kiti. Sisi tumechoka na kulia. Tumechoka bwana.
Heri hata waseme mimi sio Mjaluo, nimekubali. Heri hata waseme mimi sio Mjaluo. So mimi nataka kuambia mavijana, nimesikia Natembeya, nimesikia Rigathi Gachagua sijui nini nini. Nataka kusema hivi. Kwanza, kama Babu hayuko kwa mada, msitange jina Babu hapa. Mtu anasema Babu ni hecklers. My friend, ule ni mtu mwenye ashafika. Ule hata kama hajapewa kura sahi, anaweza ishi. Wewe unasema yeye ni hecklers. Ako na gari yake anaishi huko Kileleshwa. Wewe uko hapa uko na flota. Hujalipa nyumba, umehepa landlord, unatusi Babu hapa. My friend, bwana tu focus. Nataka kuambia Babu. Babu 2027. 2027 usibembelezane na mtu. Kama unajua umefanyia wananchi kazi, kama umejua umefanyia wananchi kazi, bwana wao watu watakupatia kura. Either watu wakupiga teke, either waku accuse, either waseme wewe ni Muhindi, bado Wakenya watakupatia kura.
Sisi ndo namba 3.
Wakenya, hii mambo yenye mnapiga kura kwa sababu ya party inaleta umaskini. Umaskini ni mbaya sana. Hii mambo yenye 2027 mtu anashika mkono ya mtu eti chagueni huyu jamaa, hiyo hatutaki. Na umejua mtu anafanyanga hivyo, hiyo hatutaki. Ati haya, usijaribu. Hey, usijaribu. 2027 mtu mwenye anajaribu kubeba mkono, wewe kwanza mwenye unabebwa mkono kiboko, unabebwa mkono aje na mwanaume mwenzako? Toka kwa kiwanja umenyane na mwanaume mwenzako. Na kama unajiamini, haufai kusumbua mzee ya kupea ticket. After kukupea ticket, kazi na kushinda kufanya. So Asoriati Bim walisema napinga watu wa Siaya, eti wapigangi kura, ikifika time ya kupiga kura wako kwa busaa. Nilisema hapa juzi, sitaki kura yao, nitaiba. Nimesema nitaiba. Sahi ni mambo, sahi nia ni mbaya, hakuna mambo ya ni juu najua mtanipigia. Najua mtanipigia, nitaiba asubuhi na mapema, mimi ndio senator. Na kama unajua uko Siaya na unanipinga, unatoka Siaya unanipinga na nipate kura 2027 Uganda.